Unapata unafanya mambo na uoga uoga, hivyo basi maisha yako unapata hayaendi kama inavyostahili. Lakini palipo na Bwana, ama basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo huyo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Na kanisa kama la Restoration, maana ni la kiroho, washirika wanaokuja mahali hapa wanastahili kupata freedom ya maisha yao ili wakaishi kama vile Mungu anataka. Sema amin. Hatustahili kuja tukiogopana ogopana hapa, hatustahili kuja tukijificha ficha. Tunastahili kufunguliwa toka na vifungo vile ambavyo tulikuwemo kitambo, ili tumekuja sasa katika mbele za Roho Mtakatifu na hapo tupate uhuru. Na ndiposa naomba kwamba kuanzia sasa na kipindi hiki tunasoma juu ya Roho Mtakatifu, watu wakapate uhuru wa kweli. Sema amina. Ili watu wakaambukizwe tabia zile ambazo tulisoma, zile tabia. Nakumbuka tulisoma hapa tabia za Roho Mtakatifu. Na watu wakiwekwa huru wanakuwa na upendo wa kweli, si upendo wa unafiki. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwepo na Roho Mtakatifu wanakuwa na uaminifu, si watu wanafiki. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu enda pale Wagalatia, Jose, haraka haraka, alafu nataka kuomba sasa. Na tunakumbushana tumetoka mbali na watu wanaweza kuwa wamesahau. Wagalatia 5 nafikiri ni 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Watu wanapokuwa wamewekwa huru. Sasa mambo haya matunda pamoja na haya yote kuanzia juu Jose. Haya matunda ambayo sasa tukiruhusu Roho Mtakatifu kanisa letu na watu wetu, hata katika jamii yako utapata haya matunda. Maana sasa utakuwa mti ambao unaota haya matunda, utakuwa na upendo wa kweli na furaha ile ya Mungu mwenyewe itakuja katika maisha yako. Unajua kuna furaha tu ya kuchekea mtu, lakini kucheka kwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna furaha ambayo Roho Mtakatifu anaileta. Unafurahi katika maisha yako, unasikia umebubujika. Na mtu akiwa na furaha anaongezeka kimwili, anaongezeka kiroho, anaongezeka na mali, kiafya anaongezeka, na huyo mtu anaishi akiwa na furaha, maana ni tunda la Roho Mtakatifu. Huyo mtu atakuwa na amani, amani ambayo inapita. Unajua mtu kama Ayubu alikuwa na amani ya Mungu, hata wakati anapitia mateso, amani ilikuwemo ndani ya moyo wake, na ndio sababu ilimpitisha katika majaribu yake. Maana mtu ambaye ana amani hata katika majaribu anapata kwamba anayapita pasipo kusikia. Watu wanashangaa huyu mtu ako katika majaribu, lakini ana amani nyingine ya ajabu, maana ana Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwake. Sema amina. Mnakumbuka tulisoma haya matunda yote, ndio tulitangulia kuyasoma. Hapa ndipo tulikuwa tunaelekea. Sasa mtu atakuwa na uvumilivu, mtu hatakuwa tu wa kukwazo kwazo kama inchongole. Najua inchongole. Chongole ni kitu kingine, nakumbuka ilikuwa katapila fulani inatembea hivi. Yaani ikinusa tu kitu kinaiguza hivi. Ina roho. Na watu wengi wanakaa kama hiyo chongole. Yaani anagusa tu na kitu anajifanya namna hii. Lakini mtu aliye na uvumilivu anapitia hata mambo mazito, lakini bado anayavumilia na watu wanamuona the other side. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na uvumilivu, unajua kama mtu mwoga hawezi hata vuka maji mazito. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye ana uvumilivu, unaona anapiga hayo maji, anayapiga, anayapiga, anaingia ndani hivi, anatokea huko mbele, anavumilia msuguko wa maji mpaka anatokea pande hiyo. Lakini mtu mwoga anabebwa na maji. Si ni ukweli tu? Mtu mwoga na ako sawa kwa maji. Ukiingia tu kwa maji hivi ukiinua, unaambiwa usiinue miguu. Bwana, peleka kabisa maji hivi. Nakumbuka kuna siku moja nilijipata kwa hali kama hiyo. Na sasa ukiwa mwoga, unapigwa kiu, unaona watu wanakuonea the other side. Na watu wengi kanisani, mimi nikiwa katika kazi hii ya Mungu nimeona wengi walikuja na mioto. Mioto, mtu anakuja hapa anasema Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mbona kanisa hii, kanisa mko chini, si moto sana. Bwana Yesu asifiwe. Piga basi makofi, baba, piga makofi tena baba. Kuanzia leo Nimejiunga hapa, mimi ni mwimbaji. Watu wanasikia haya, mtanipa dakika 5, mkiongozi wa ibada dakika 5, silipo, naomba msamaha. Anapiga anasema dai wewe, anaruka hapa. Haya, mnaenda siku mbili tatu, mwaka ukiisha unapata amekwazwa kidogo hapa, mpaka unashangaa ile Bwana asifiwe ilienda wapi? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna washirika wale ambao mimi nimeona wameshika Mungu, haijalishi, maana majaribu yatakuja, upende usipende, majaribu yatakuja, mengine yatakuwa ni ya aibu. Wewe ni mama kwa mfano, tangia ulizaa, kuna watoto ulizaa wengine wakakuaibisha, lakini ukavumilia na huyu mtoto, naona mengine anapigwa anakuletea aibu, lakini unaenda unavumilia. Mama yangu kama hangenivumilia leo nisingekuwa na wahubiri, maana mimi ndio nilikuwa nimekuwa takataka. Kama mama hangenivumilia leo Pamela hangekuwa na mume. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na Mwalimu Jackson anajua haya maneno. Nilikuwa takataka, takataka. Mama anakuja analia na mimi ananiambia, "Ka Thomas, unajua wewe ndio utakuwa mtu mkubwa zaidi kushinda wote." Nikijiangalia hivi nasema mimi baba no kwa watu wako ngengeri hapa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama akanihurumia kila wakati akiona nimevunjika moyo, mpaka wakati mmoja nikakunywa chloroquine sijui 24 nikufe. Lakini mama anakuja tu ananituliza, anavumilia na mimi mpaka leo ninaweza kuvaa suti na mnaenda kiatu. Mama yangu hata kama amekufa na aishi mahali alipo. Bana ni mvumilivu. Hebu angalia Yesu. Leo unajua ni siku ya Palm Sunday. Leo ni Jumapili ya Matawi. Watu wengine huwa wanaifanya physically. Wanakuja na matawi kanisani kwa kukumbuka, kama wale ndugu zetu wa Katoliki utaona wanatembea na matawi hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiandaa kwa sababu ya Pasaka. Maana sasa Pasaka, Yesu nakumbuka aliteswa, alipigwa, akaumizwa. Yesu alivumilia mambo makubwa ili leo tuweze kusema sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wengi siku hizi wa kanisani wanakuja tu kufanya mizaa mizaa. You need to develop a character ya mtu ambaye ni Mkristo. Wacha kudevelop character ambaye ni mshirika tu wa kanisa linaitwa Mabati Restoration. Tengeneza tabia ya mtu ambaye ni Mkristo, ambaye umeamua kufia hiyo dini. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Leo hata Thomas huyu kama angekuwa anafuata maneno ya watu leo hata angesimama. Asingekuwa hapa leo, maana watu kila mtu akiinuka, najua mtu akiwa ameinuka kidogo hivi unakuwa pale wewe ndio. Mwingine alikuwa anasema mti ambao una matunda ndio unapigwa. Lakini mwingine pia akasema kina miti mingine inapigwa kwa sababu iko na nyoka ndani. Si kila mtu unapigwa eti ni sababu na matunda tu. Ugonde tukumahore kwa Harare. Ukimugerekera matui. Sasa kweli nanyorora temwega n'omuti gwa matunda, jina la Bwana litukuzwe. Lakini nanyorora temwega ni Harare ringi munsi yawe Harare riyicoke. Sema amina. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa uvumilivu na kanisa la Restoration tunastahili. Unajua wakati mwingine tunasema dini hizo zingine, lakini kwa sababu wanafundishwa dini, wanashika dini zao, unapata kwamba mtu hayumbi. Enda kwa watu kama ndugu zetu hawa Catholic, utaona saa 12 mama mzee ndio huyo ako anatembea. Kwanza leo ikiwa siku ya matao, nilikutana nao very early in the morning, wako na matao wanaenda, sababu alifundishwa dini na akaishika dini. Na wewe hapa ninakufundisha Biblia, ishike Biblia, alafu hiyo Biblia itakuokoa. Sema amina. Usiwe tu Mkristo vuguvugu, Mkristo tu ambaye ni kuja tu, ni nani ataniona niitwe tu mshirika. Kuwa Mkristo ambaye utavumilia na huo Ukristo, especially kipindi hiki cha Pasaka, tafakari juu ya mambo yako, maana Mkristo vuguvugu ni yule leo kanisani, kesho hayuko kanisani. Leo yani hata wachungaji wa makanisa ya kiroho kuna tabu, maana wana washirika ambao hawawezi wakawategemea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawategemea.